Mtazamaji wa DJstv, nimekutana na mfanya biashara, atajitambulisha anaitwa nani na anafanya biashara gani.
Naitwa Razia.
Razia, unaweza kuambia wapenzi watazamaji bidhaa gani ama biashara gani ambayo kwa upande wako unafanya?
Nauza sabuni, mafuta, mafuta ya nywele, nauza dawa za meno, vigodokta.
Okay, da Razia, we ni mkazi wa Zanzibar ama umetoka tu sehemu tofauti na Zanzibar kuja kutafuta maisha?
Nimetokea Mtwara, sio mkazi wa Zanzibar.
Vipi biashara yako inaendaje kiupande wako wewe, ina maslahi ama vipi?
Biashara ina maslahi, ndio maana nafanya. Na kuhusu kuenda wastani tu, maana hakuna siku ambazo zimeandikwa kukosa, kupata. Kuna siku pia ambazo zidogo zinataka mushkeli, lakini sikatagi tamaa hata siku moja.
Wanakuchukuliaje wale watu ambao wanakuona kama unafanya biashara, unakuwa huoni aibu kuzunguka kama hivyo, kwa sababu wasichana wachache ambao wanakuwa wanafanya, kiupande wako wewe unajisikiaje?
Kwa upande wangu kwanza najivunia kwa sababu najikuta mimi jasiri. Unavyoona wewe aibu au labda unavyoogopa, najikuta mimi yani mimi nina power, yani mimi ni jasiri kwa sababu wewe unavyoogopa mimi naweza. Najikuta kwa mimi nipo bora zaidi kuliko wewe unaogopa. Na kuhusu mtu kunichukulia, watu wengi hapa tulipo wanakuchukulia ni kama vile wewe mtu fulani vile wa ajabu, labda maskini, yani ndio wanavyokuchukulia. Lakini sisi kwetu tunakuwa tunaishi kawaida, tunafikiria makubwa. Kwa hiyo huwezi jua mimi nafikiria ninapofanya biashara kama wewe, endelea tu kufikiria hivyo unavyofikiria wewe. Lakini mimi kwa upande wangu naishi kawaida, nafikiria makubwa.
Vipi maslahi, biashara yako ina maslahi au unafanya tu?
Yeah, ina maslahi ndio maana nafanya. Siwezi kufanya kitu ambacho hakina maslahi, kupoteza muda wangu. Unaona kuna watu wazima ambao wanafanya kazi za vijana. Unakuta mzee anabeba zege, anapiga debe, ile ni kazi ya kijana. Kwa hiyo mimi binafsi ina maslahi ndio maana kutumia ujana wangu vizuri kiasi kwamba hata nikifika huko uzeeni nakuwa.
Dada, tunaenda mwisho mwisho katika interview yetu. Wanaume wanakuwa wanakuchukuliaje, yani kimfano wakikuona umebeba sabuni hivyo, hakuna vishawishi ambavyo vinatokea kiupande wako wewe?
Vishawishi vipo, na hiyo ni moja ya changamoto ya kazi yangu. Vishawishi vipo tena vingi tu, kwa sababu kila mtu anakuchukulia. Kuna wengine wanaelewa kama huyu mfanya biashara pia nitafutaje, lakini kuna wengine hilo pia haelewi. Kwa hiyo vishawishi vipo, unakuta mtu anaongea hili, anaongea lile. Yaani vishawishi vipo, unakutana na vikwazo vingi kwa sababu kazi yetu tunamfuata mtu, mtu hatufuati. Tunamfuata, tunamlazimisha anunue, tunamfuata, yani hivyo. Kwa hiyo vishawishi vipo vingi sana, tena vingi vingi vingi, lakini tunapambana, tukate tamaa. Hata wasichana wenzangu ambao mpo tu mnasubiri labda kuolewa au labda mnasubiria ndoa, msifanye hivyo. Haya ni maisha tu, maisha kupambana, ndoa ipo. Mtu anaoa mpaka hata akiwa na miaka 70, si miaka mingapi. Usikae kusubiri, pambana, ndoa itakukuta, lakini ukiwa katika mapambano ya maisha. Pambaneni wasichana.
Okay, tunaenda mwisho. Unaambia vipi serikali kuhusu kukuza kibiashara zaidi, kama kukupatia mtaji, unaiomba vipi serikali yetu ya Zanzibar?
Serikali yenu ya Zanzibar itusaidie tu, maana siko peke yangu, tupo wasichana wengi. Kwa hiyo itusaidie, ituone tupambanaji wasichana wengine, itusaidie.
Asante. Na mpenzi mtazamaji wa DJstv, basi ulikuwa nami na nikipata mawili matatu kutoka kwa mfanya biashara huyu anaitwa Razia. Tumejua mengi kupitia kwake. Usikose kusubscribe channel yetu ya YouTube, andika DJstv ndo habari ya mjini.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.